Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa msikilizaji wangu ambaye unanisikiliza majira haya, nichukue nafasi kukaribisha katika maombi maalum, ikiwa leo ni tarehe 2 ya mwezi wa kwanza, na tutakuwa tunafanya maombi haya kwa siku 10 mfululizo ili tuweze kuombea malengo na mipango yetu ya mwaka 2024. Na nilitamani kusema neno ambalo kwa muda wako na utaweza kusoma, lakini mimi nitalielezea tu neno kutoka Injili ya Luka sura ya 5 na anza kusoma ule mstari wa 2 hadi ule mstari wa 7. Ukipata muda soma mistari hiyo, mstari wa 2 hadi mstari wa 7 wa Injili ya Luka sura ya 5. Lakini nitaeleza ule mstari wa 5 ambapo Petro anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha, lakini kwa neno lako nitashusha nyavu. Kwa neno lako nitashusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi haya yanaongozwa na kichwa kinachosema nitashusha nyavu. Nitashusha nyavu. Kwa nini nitashusha nyavu? Na kwa nini Petro anazungumza ya kwamba atazishusha nyavu? Ukisoma neno ambalo nimekwambia vizuri, utaona kina Petro wanafanya kazi kubwa sana usiku kutafuta samaki, na wamehangaika kwa usiku mzima, na Biblia inasema wamechoka na wakakata tamaa, wakaanza kuzitoa zile nyavu, kuziosha ili kuweza kurudi pengine majumbani kwao na kuendelea na mambo mengine. Lakini Yesu anapofika baharini, anapanda chombo cha Simoni Petro na anamwambia Petro apeleke mbali kidogo chombo, na wakiwa umbali mrefu kidogo, Biblia inasema Yesu anamwambia Petro, zitupe nyavu zako baharini. Petro anatamani kujua azitupe nyavu kwa jambo gani. Yesu anasema zitupe nyavu ili uweze kuvua samaki. Petro anamwambia Yesu, Bwana mkubwa, sisi tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, tumesumbuka mahali hapa kwa habari ya kuvua samaki, lakini hatukupata samaki, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Kwa neno lako nitazishusha nyavu. Na Biblia inasema Petro alipozishusha zile nyavu akapata samaki wengi, mpaka akawapungia washiriki wenzao kwenye chombo cha pili, wakawaita waweze kusaidiana, na wakapata samaki wengi. Kwa nini walipata samaki wengi? Ni kwa neno aliloambiwa na Yesu. Na ndio maana alisema tumefanya kazi usiku mzima, tumefanya kazi ya kuchosha, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu zangu. Nami nataka nikwambie wewe msikilizaji ambaye unanitazama na kunisikiliza majira haya pale ulipo, inawezekana katika mwaka wa 2023, ninafahamu inawezekana umefanya kazi kwa kuchoka sana, umefanya kazi mwaka mzima, kazi ya kuchosha. Inawezekana kuna vitu ulikuwa unavitafuta na haukuvipata kwa mwaka mzima. Inawezekana kwenye hiyo biashara uliyokuwa unaifanya umeifanya lakini haujaona matunda yoyote kwa mwaka mzima. Pengine umezishuhudia hasara nyingi kuliko faida. Inawezekana kwenye hiyo kazi ambayo umeifanya kwa mwaka wa 2023 ni kazi ambayo haujaona matunda mema, umeona tu mapoza yanazaliwa mahali hapo, na imefika wakati umekata tamaa. Ni kwa sababu tu kuna vitu ulikuwa unategemea vitokee na havijatokea, na vingine umefikiria kuviacha katika mwaka 2024 kwamba hiki kitu nisikifanye kwa sababu nilikifanya mwaka jana na hakikuniletea faida yote, sikuona matunda ya namna yote. Umefika mahali hapo umekata tamaa. Ushauri wangu, usikate tamaa, usichoke, zitupe tena nyavu baharini, maana kuna muujiza wa Bwana katika mwaka wa 2024. Inawezekana hiyo kazi umeichoka, usikate tamaa. Inawezekana umechoka kwa sababu kuna vitu ambavyo unaviona haviko sawa na umekaa umejeruhika mahali hapo. Nataka nikutie moyo, usiache kazi kwa sababu ya magumu unayoyapitia. Usiache biashara kwa sababu ya kipindi kigumu unachokipitia. Usiache huduma kwa sababu ya magumu unayokutana nayo. Usiache. Tupa tena nyavu zako baharini, maana Huu ni mwaka wa kuvua katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ninakutangazia huu ni mwaka wa kuvua, huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka ambao Bwana atafanya muujiza katika maisha yako. Ni mwaka ambao Bwana atakusaidia katika maisha yako. Usikate tamaa. Ninazungumza na mtu mmoja ambaye amekata tamaa, amechoka kabisa. Mungu anakutia nguvu asubuhi ya leo. Mungu anakuwezesha asubuhi ya leo. Usikate tamaa. Mwaka huu yale ambayo uliyaona hayaendi sawa katika mwaka uliopita yataenda sawa katika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Huu ni mwaka wa ushindi, huu ni mwaka wa neema, huu ni mwaka wa baraka, huu ni mwaka ambao Bwana atatenda muujiza kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Petro anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima, ila kwa neno lako nitazitupa nyavu. Umeteseka kwa muda wa mwaka mzima, umefanya kazi ya kuchosha kwa muda wa mwaka mzima, umekutana na magumu kwa muda wa mwaka mzima, umekutana na mapito mengi kwa muda wa mwaka mzima wa mwaka 2023. Lakini nataka nikutie moyo, 2024 ni mwaka wa mabadiliko. 2024 ni mwaka wa baraka. Zitupe tena nyavu zako baharini na utaona muujiza wa Bwana. Mungu wangu na Baba yangu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji ambaye ananisikiliza majira haya. Ninakushukuru kwamba umempa neema, e Bwana, ya kuingia katika mwaka wa 2024. Umemsaidia aweze kuingia katika mwaka wa 2024. Lakini e Bwana, akitazama mwaka uliopita, ni mwaka aliotembea kwa maumivu mengi, ni mwaka aliotembea kwa vikwazo vingi, ni mwaka aliotembea katika shida nyingi. Alifanya biashara kwa mwaka mzima lakini hakuona faida yoyote. Ile biashara ilimzalia hasara na haikumzalia faida. Alifanya kazi lakini hakuona faida yoyote ya kazi aliyoifanya. Kwa nini? Kwa sababu kwenye hiyo kazi hakuzaa matunda mema, bali mapooza alikuwa ni mengi. Na e Bwana, ameingia mwaka 2024 lakini ameingia kwa mateso mengi, ameingia kwa kuchoka e Bwana, ameingia kwa kuchoka e Bwana. Lakini Mungu, ninakuomba ukamtie nguvu mtu huyu na ukamtie moyo e Bwana, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Petro anasema, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku mzima na tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Ni kweli e Bwana, tumehangaika na kuhangaika katika mwaka wa 2023 na inawezekana tukupata kitu chochote, lakini asubuhi ya leo kwa neno lako tunashusha nyavu, kwa neno lako tunashusha nyavu, kwa neno lako tunashusha nyavu, kwa neno lako tunashusha nyavu kwenye kazi zetu, kwenye biashara zetu, kwenye maisha yetu, kwenye huduma zetu, kwenye masomo yetu. Tunashusha nyavu, tunashusha nyavu. Na tunaposhusha e Bwana, tunaamini ya kwamba utafanya muujiza zaidi ya ule muujiza uliofanya katika chombo ambacho alikuwa Simeoni na wenzake. Utafanya muujiza mkubwa zaidi ya muujiza wa namna yoyote, maana wewe ni Mungu mkuu mwenye nguvu na uweza na mamlaka. Na huu ni mwaka ambao Bwana tunatamani kuziona nguvu zako zaidi katika maisha yetu. Nami nina ombi la kwanza katika mwaka huu, kuombea malengo yetu e Bwana, kuombea mipango yetu e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Mungu, ninakusii, nina ombi moja tu, ombi la kibali chako katika malengo na mipango yetu. Tunaomba kibali chako, kibali cha kufanikiwa e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tupe kibali katika mwaka huu 2024, tupe kukubalika katika mwaka huu 2024, tupe e Bwana kukubalika, kazi zetu kukubalika, biashara zetu kukubalika, huduma zetu kukubalika, masomo yetu na vyovyote vile ambavyo tutakavyokuwa tunavifanya, Mungu vikakubarike katika jina la Yesu Kristo. Vikubarike, vikubarike Bwana. Kibali chako kiwe juu ya watoto wako katika jina la Yesu Kristo, maana kibali ndicho ambacho kitakachoamua wao waweze kuuza kwenye biashara ama wasiuze. Wanaokuwa na vibali biashara zao wanauza, wanaokuwa na vibali huduma zao zinakuwa, wanaokuwa na vibali maisha yao yanaongezeka. Mungu, tunaomba kibali chako katika mwaka 2024.
Kibali cha kuongezeka, kibali cha kufanikiwa, kibali cha kukua, kibali cha kustawi. E Bwana, e Bwana, kibali chako, kibali chako, kibali chako kikiwa pamoja nasi, haijalishi tunaishi wapi, tunafanya nini, tunakuwa na kitu gani, lakini kibali kitatusaidia hata katikati ya sio kujua wewe. Sisi tutapita mahali hapo na tutaendelea mbele, hata katikati ya magumu, lakini kibali chako kikiwa pamoja nasi tutavuka mahali hapo. Hata kama tunafanya biashara na watu ambao si wa imani yetu, lakini tukiwa na kibali tutavuka na tutafanikiwa, kwa sababu kibali kitakuwa pamoja nasi. Alipoibuka Farao asiyemjua Yusufu akasema, tuwatendee watu wako akili, wasije wakaongezeka, wasije wakaongezeka. Lakini Biblia inasema kwa jinsi walivyozidi kuwatesa ndivyo walivyozidi kuongezeka. Waliongezeka ni kwa sababu kibali chako kilikuwa juu yao. Nasi kibali chako e Bwana kinapokuwa juu yetu, haijalishi kuna nani, kuna mtu wa namna gani atakayesimama kutupinga, kufanya chochote, lakini atashangaa tu kutuona tunafanikiwa, kwa sababu kibali chako Mungu kitakuwa pamoja nasi. Ninakutukuza, ninakushukuru kwa ajili ya huyu msikilizaji. Mbariki, mfanikishe. Kibali chako kiwe juu yake. Kwenye hiyo kazi akawe na kibali, kwenye hiyo biashara akawe na kibali. Nguvu zako zikamfunike katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji, kubali mwaka wa 2024 kushusha nyavu zako. Unaposhusha nyavu zako, Bwana anaachilia kibali katika hicho unachokifanya na kinafanikiwa. Mimi 2024 nitazishusha nyavu zangu. Ombi la kwanza na neno la kusimamia katika siku ya pili ya mwaka wa 2024, mimi nitazishusha tena nyavu zangu. Haijalishi nimezunguka, nimeteseka usiku mzima wa mwaka wa 2023, lakini 2024 asubuhi yake mimi nimekubali kuzishusha nyavu zangu. Nawe kubali kuzishusha nyavu kwenye kazi yako, kubali kuzishusha nyavu kwenye biashara yako, kwenye huduma yako, na Mungu atakusaidia kuvua vingi, kubarikiwa, kufanikiwa. Huu ni mwaka wa mafanikio katika maisha yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pokea baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Tukutane siku ya kesho kwa ajili ya ombi la pili. Tutaendelea kuomba kwa siku 10, na maombi haya tutakapokuwa tunafanya hapa, kuna vitu utaviona vinatokea katika maisha yako. Lakini kukaribisha kama unatamani kuendelea kufanya maombi ama kuna vitu unatamani tuweze kuviombea, unaweza ukanitafuta kwa namba hii, ukanipigia kwa namba hii 0655 91 90 17, 0655 91 90 17. Majina yangu ninaitwa Mwalimu na Mwinjilisti Godfrey Nyange. Nikutakie wakati mwema. Amen.